Msisimko wa mjadala wa kitaifa kuhusu hali halisi ukizidi kuibua hisia mbalimbali na haswa misimamo ya wanasiasa wa ODM na serikali, na sasa viongozi wa kidini kutaka kuwa wapatanishi. Kongamano hili lililokuwa limepangwa na viongozi wa kidini pamoja na tume ya maridhiano ya kitaifa linakisiwa kuwadia kwa wakati unaofaa. Japo viongozi wa upinzani hawakuhudhuria kongamano hilo, matakwa yao kuhusu mazungumzo ya kitaifa yaliangaziwa.
We must deliberately build a common understanding on national cohesion that transcends expedient political competition and theatrics.
We should be able to set aside some of our small differences and come together, especially to confront some of the issues which are bedeviling this nation so that we can forge ahead.
Ni swala ambalo linakisiwa kuongeza kijoto cha tofauti za kisiasa.
While we encourage the freedom of speech and expression, we also are cognizant of a line beyond which an individual will not go beyond to undermine national security, national cohesion, and the intentions of transforming this country.
Rais Uhuru akikariri msimamo wake
They are real.
amua jinsi serikali ilivyoendeshwa.
Competitive politics is not enmity. We hold competitive elections every few years. We freely choose our political leaders. And the way to win that contest is to talk respectfully to Kenyans at the appropriate time and to convince the majority of them that you are better able to serve their needs.
Akizungumza huko Mombasa, kiongozi wa ODM Raila Odinga alisisitiza kuwa mazungumzo hayo hayawezi kukwepwa.
Mpaka Wakenya waketi chini washauriane. Manake sisi tunaona kama kuna mwanya ambayo mpaka izibwe. Tunaona kama kuna mahali ambayo kuna vuja ambayo isipozibwa tutapata athari kubwa zaidi.
CORD inasema kuwa watatumia mikutano yao ya kisiasa kujieleza kwa wananchi kuhusu masuala muhimu badala ya wanasiasa kuikosoa serikali kama ilivyokuwa. Na hivyo mikutano inayopangwa kuanza wikendi hii huko Migori na kisha Mombasa itaendelea huku kilele kikiwa jijini Nairobi siku ya Sabasaba.
Anasema tio, sisi tunajua, mwache sisi tuendeshe serikali, tulipewa miaka 5. Hatuwezi kukaa miaka 5 tukingoja watu wetu wakiuliwa kesi hii.
Lenku anatoa tahadhari kuhusu kudumisha amani.
We can also see those who veil intentions with the intention of spoiling the harmonious and peace Kenya have enjoyed over the last 50 years.
Kongamano hili liligusia swala la ukabila haswa kama changamoto ya kitaifa na ambalo linatishia ugatuzi.
We must also look at the public service at the national level. Your Excellency, it is very easy for people to say that the public service is filled with one or two communities, but we want to do an audit through the NCIC.
Every public officer at every level of government, that they have a responsibility to serve the cause of national cohesion by treating every Kenyan equally.
Sasa mazungumzo haya yanapopelekwa kwenye kaunti mbalimbali, swala la kueneza uhasama wa kikabila katika mitandao ya kijamii limeonekana kama ambalo linafaa kuzimwa kabla ya maji kuzidi unga. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.